Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha leo ambacho tunaenda kuangalia mfumo wa fremu unavyohusika kwenye kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Ukipewa jukumu hilo na mkuu wako wa shule la kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza katika mfumo wa PREMS, utabidi ufanye kama yafuatayo. Kwanza utafungua Google Chrome. Pili utaandika neno PREMS. Kuna hiyo hapo PREMS NECTA, utaigusa hiyo. Yes, inafunguka hapo tayari. Baada ya hapo itakuja option ya kwanza kabisa ile imeandikwa PREMS. Kumbuka PREMS ni kwa ajili ya sekondari na PREM ni kwa ajili ya shule ya msingi. Tunagusa PREMS kwa ajili ya sekondari. Baada ya hapo tunaambia niingize username na password. Kwa hiyo kwa wewe utakuwa tayari username na password amekugea mkoa wako wa shule, utagusa sign in. Yes, ukishagusa sign in mfumo unakuwa umekuja kama hivyo. Na nimeamua nitumie simu kwa sababu ndio kwenye uhalisia zaidi huwa tunatumia simu kuliko kompyuta. Asilimia kubwa tunatumia simu kuliko kompyuta. Kwa hiyo ni bora ukajionea mwenyewe ikiwa kwenye simu. Basi utaona kuna hizi option za maneno kama Morogoro, mkoa, yani kwa maana mkoa, wilaya, shule yako, kuna kibox kinafuata mbele yake ambacho hiki kimeandikwa ni tunasema choose class. Yani hapo utakuta umeandika choose class. Kwenye choose class kuna form 1, form 1 selection. Sasa mimi form 1 ni form 1, hili ni darasa la mwaka jana 2023. Form 1 selection ni wa mwaka huu. Mimi nataka niwasajili wanafunzi wa mwaka huu. Kwa hiyo nitagusa form 1 selection. Nasubiri ifunguke. Ya, imefunguka form 1 selection. Baada ya kufunguka form 1 selection, unaona kuna huyo mwanafunzi wa kwanza hapo ambao kuna alama mbili. Kuna alama ya kijicho, sawa, huu upande wa kulia kabisa huku juu kumeandikwa actions, actions. Kwa hiyo utaona kuna alama ya kijicho na alama ya peni. Utagusa alama ya peni ambao tunasema ni edit, inatokea hapa neno edit. Ukishagusa hiyo edit, utaona kuna option ya kwanza. Option ya kwanza kabisa inaitwa admission number. Yaani kwa maana uandike admission ndio unaandika namba ambayo mmemsajili huyo mtoto katika shule yenu. Ambapo hapa anakuwa tayari ameshasajiliwa kupitia ule mfumo wenu wa kawaida wa kuwapokea wanafunzi. Kwa hiyo utachukua zile namba ndio unakuja unazijaza sasa huko. Kwa mfano kama huyu tunaweza tukampa hapa labda 2 3 4 5 6 vyovyote vile, au 2 3 4 kama hivyo. Usisahau baada ya hapo itabidi uende kwenye date birth, yani tarehe yake ya kuzaliwa. Ukiruka tarehe ya kuzaliwa usipoijaza, huyu mwanafunzi hawezi ukamsajili. Sawa, na ukiamua uache mwaka huu, kwa hiyo nitaenda kwenye date of birth, nitamjazia hapo. Labda huyu nitasema ni tarehe 1 mwezi wa 7, 2005. Umeona? Nimeshamjazia, bado hujamaliza. Itabidi uende kwenye citizenship. Hizo ndio sehemu nyeti. Hizo ndio sehemu muhimu tunasema. Kwenye citizenship. Unazidi kushuka chini na scroll down. Nafikiri unaona hapo physical na kadhalika. Kiuhalisia hizi taarifa zote zitakazojazwa, lakini tunaenda kwanza kwenye zile, yes, hapo citizenship. Tunachukua kama vile haijajazwa bado. Kwa hiyo uta scroll down utatafuta Tanzania kwa mfano kama hapo umeona kuna nchi nyingi tu. Kwa hiyo Tanzania ni ile pale, nimegusa Tanzania. Kwa hiyo baada ya hapa kujaza sehemu tatu, kumbuka: moja, admission number; mbili, tarehe ya kuzaliwa ambayo tunasema ni date of birth, na tatu ni citizenship. Ukimaliza hizo sehemu tatu kujaza, utagusa save, utagusa save. Hapo utakuwa tayari umeshafanya admission kwa mwanafunzi wako wa kwanza. Ukifanya hayo, ukimpa citizenship huyu mwanafunzi akifika kidato cha 4 itakuwa ni rahisi kumpatia living certificate yake itakuja. Na ukimpa date, tarehe yake ya kuzaliwa, akifika form 2 inakuwa ni rahisi kumpiga picha ya nini, ya usajili. Kwa hayo ndio mambo ya kuzingatia zaidi. Basi asante sana kwa kufuatilia. Subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe, unaweza kusubscribe ili uweze kuona video zinazofuata ambayo itakuwa ni kumreserve mwanafunzi, kwa maana kumpokea mwanafunzi na kumhamisha mwanafunzi. Nitakufundisha namna gani unaweza kumpokea mwanafunzi kwenye mfumo na kumhamisha mwanafunzi kutoka kwenye mfumo. Na kuna baadhi ya makosa ambayo watu wengi huwa tunayafanya baada ya kufanya mazoezi, kuna makosa huwa tunayafanya. Kwa hiyo pia nitaelezea katika video inayofuata. Asante sana, nikutakie siku njema.